Katika uongozi wake. Naam, zaidi ya familia 2,000 zilizoathirika na kiangazi kutoka wadi za Cherab na Sericho kaunti ya Isiolo zimepata afueni baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kuingilia kati na kuzisambazia chakula cha misaada na pesa taslimu za kuwasaidia. Naam, kulingana na mratibu wa shirika hilo kaunti ya Isiolo Gregory Macharia, zaidi ya familia 1,000 kutoka Cherab zilipata msaada wa chakula wa kilo 10 za mchele, 2 za maharagwe pamoja na mafuta ya kupikia na chumvi. Akizungumza eneo la Merti wakati wa kutoa msaada huo, Zakaria ama Macharia kunradhi, alisema misaada hiyo inatarajiwa kuzisaidia familia hizo kwa angalau miezi 3 ijayo.
Sehemu ya kwanza tuliweza kupeana nyumba 500 ambayo iliangazia area ya Dada Chabasa, Malkagala, Korbesa na Mataarba, na sasa tunaangazia area ya Marti South, Marti North na pia ile eneo la Martaarba ambayo ilikuwa imebaki.
Tuko na shida ya maji na tuko shida ya chakula, kila kitu, hata mbuzi wetu hakuna pesa na ng'ombe wetu hakuna pesa, ile imebaki kidogo, na tuko ukame sana na watoto wetu, tuko na shule na hakuna kitu tunasoma naye, tuko na tabu na kila kitu.
Hata mfugo ni ameanza kukonda, mbuzi, ng'ombe. Hata saa hii in terms of education, watoto wengi next year kurudi shule ni ngumu. Mfugo hana bei, watu wengi sisi tuko pastoral community, hatuna mfugo, hatuna pesa ya kurudisha watoto shule. Saa hii kuna watoto hata wameanza kuwa drop out.
Tumeshukuru Red Cross kwa kutuletea msaada, na hii chakula in fact ilikuja kwa wakati unaofaa, wakati watu wetu wameathirika. Hii watu wetu ni pastoralist community whereby their main income is from this livestock, and this livestock is being hit hard by the drought. Now the drought imezidi.
Kwingineko mtazamaji, ni kuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu Maison Leshoomo ameitaka serikali